Hapa tena, kama alivyosema pastor, ni muda mrefu sijawahi fika tena mahali hapa, lakini ni kwa neema ya Mungu tumeonana. Bwana asifiwe sana. Ninakumbuka miaka kama 15 iliyopita nimekuwa nikifika hapa mara nyingine kwa semina, na safari ya mwisho tulikuwa na mtumishi wa Mungu kutoka Shinyanga anaitwa Sospita Mabondo, wale mnaokumbuka kwa mbali. Watu tulikuwa bado wachache, tulikuwa na Pastor Mafuruka na Bwana alituhudumia. Bwana asifiwe sana. Na baada ya hapo nakumbuka ni kama nilirudi tena Pastor. Kuna kipindi cha katikati 97 mpaka 2000 nilikuwa naibu katibu mkuu wakati huo wa FPCT, tukiwa ofisi moja na mchungaji Karuzi. Kwa hiyo muda mwingi nilifika hapa na tuliweka senta ya mapumziko wakati nikisafiri kwenda kuangalia vituo vyetu na vya idara ya afya na idara mbalimbali. Na tulifika Mpela, nilifika huko Loa, Uyovu na kwingineko, lakini nakumbuka nilipita hapa na tukalisalimia kanisa. Sasa ndio kumbukumbu zinarudi rudi tena. Lakini hapa katikati wakati mnapanua na kupanua jengo hili hatukuweza kuonana kwa sababu nilikuwa na majukumu mengi hasa ya masomoni na sehemu mbalimbali. Ni heshima yangu kumshukuru pia Pastor kwa kazi kubwa ambayo Mungu amewajalieni kuifanya katika mji wa Kahama. Hebu utukufu tumrudishie Bwana. Ya, anastahili utukufu. Hongera baba na mama, mchungaji, hongereni wazee, bodi, washirika. Naona kwaya nzuri. Huwezi kufaulu kupata kwaya inayoimba live nyakati hizi. Sasa hii ni muujiza kwa kweli. Ni changamoto. Bwana wape maono makubwa. Amen. Nimepata neema hii kwa sababu tumekuwa pale Tazengwa, tulikuwa na kongamano kubwa na ilikuwa ni kama washa kwa ajili ya walimu wote wa theolojia wa vyuo vyetu vya Biblia, shule za Biblia Tanzania nzima, kwa wiki nzima ambayo ilikuwa kidogo ni hot, tukijaribu kuangalia kutengeneza mitaala ya masomo mbalimbali ya vyuo vyetu vya Biblia. Kwa sasa tunajua kuna haja ya kuendelea kuboresha, na najua si ajabu tena hapa watu wengi watakuwa wametoka kwenye vyuo vyetu. Kwa hiyo ilikuwa kazi kubwa na tumemaliza Ijumaa jioni. Jana Jumamosi tukakuwa tunaendelea kuwasiliana na pastor, akanipa kibali cha kusali mahali hapa ili nilishwe, kumbe nimeongezewa kazi nyingine sikutegemea. Lakini pia kuna binti yangu ambaye pia nitaka kumuona, maana alikuwa pale Kahama na Shinyanga akifanya kazi ya kisali pale kwa Askofu Ngasa, lakini amehamia hapa katika shughuli za kazi. Nikaona niunganishe mambo yote mawili, na leo nitaelekea Shinyanga pia, na binti yetu mwingine tena imeolewa pale mwezi wa 10, alifungia harusi hapa Kagongwa. Hawa na watoto wa kimwili pia niwaone. Jumatatu nirudi Morogoro. Haleluya. Nitapeleka salamu nyingi kwamba nimeonana wapendwa wa Kahama. Amen. Hebu niende moja kwa moja kwa neno la Bwana. Bwana amenipa chakula kizuri, nimekionja, nimekitafuna, nimefurahi. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, utashiba kwa muda mfupi nitakaokuwa pamoja nawe. Sisi wote Roho Mtakatifu atatushibisha. Lakini sipendi niongee masomo magumu. Simple message, yani ujumbe mwepesi.
Ndio huo ambao Roho Mtakatifu amenipa. Ujumbe unaoeleweka, hauhitaji kukalili kufikiri, yaani kila mtu atauelewa kwa kiwango chake. Na ujumbe huo unasema hivi: tunza ushuhuda wako. Linda ushuhuda. Tunza ushuhuda. Ushuhuda ni kitu kizuri jamani. Tunafanya mengi, Mungu anatusaidia katika mambo makubwa mengi, lakini baada ya hayo, kwa sababu ya kutokujua siri ya kulinda ushuhuda na kuutunza, tunafika mahali ushuhuda wetu unaharibika. Na watu wengi tumewapoteza kwa sababu hawako makini kutunza ushuhuda. Bwana amenipa neno hilo. Jina la Bwana libarikiwe. Ni rahisi kutunza mambo ya hapa duniani. Watu wako makini kutunza vyeti vyao vya kuzaliwa. Watu makini kutunza mali, pesa benki. Watu wako makini kutunza vyeti vya masomo vya sekondari, form 6, vyuo vikuu na masomo ya juu. Watu wako tayari kwa gharama yoyote kutunza hata akaunti zao, vitabu vya benki, na wako serious. Bwana tusaidie. Tunajitahidi, lakini kuna kitu ambacho pia unapaswa ujitahidi kukitunza na kukilinda, ni CV yako, ushuhuda wako. Haleluya! Ushuhuda unalipa, ushuhuda unasaidia. Kuna kipindi utafika mahali unaingia kwenye mapambano, unaingia kwenye shida, watu wanakusahau, unasahaulika kabisa, unakuwa hujulikani, ni kama haupo duniani. Lakini siku moja watakumbuka ushuhuda. Ushuhuda utakuinua, ushuhuda utakutetea. Haleluya! Yesu alitetewa na ushuhuda wake. Na hata alipofika kwenye kesi nzito za kumaliza kazi, wanamuuliza, wewe ni mwana wa Mungu? Anawajibu maneno machache. Mtu mwenye ushuhuda hana maneno mengi. Yesu akasema, wewe wasema. Na alipokuwa amekufa msalabani, ndipo wakakumbuka wakasema, lo, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Haleluya! Watu wengi sehemu zao za kazi, kama wakina Danieli, mnakumbuka kuna kipindi Danieli alisongwa, alionekana ni mchapakazi mzuri katika ufalme ule. Watu zake wakamchukia, wakatafuta mbinu jinsi gani waweze kumfanyia hila, lakini Danieli hakujua. Walipotafuta tafuta katika maeneo wakakosa, maana ushuhuda wake ulikuwa mzuri, mpaka ikafika mahali wakasema, huyu hatutampata kwa njia yote isipokuwa kwa maana ya kuabudu kwake. Hata kama walifanya hila yoyote, mnakumbuka mpaka anatupwa kwenye tundu la simba, kwa sababu ushuhuda wake ulikuwa mbinguni, ushuhuda wake ukamtetea. Haleluya! Ushuhuda wako utakutetea. Ushuhuda unatetea watu mahali unapokuwa katika dhiki, katika magonjwa, katika tabu, ushuhuda wako Mungu ataukumbuka. Haleluya! Maana nahitaji kufundisha kwa kifupi, lakini sio kwamba nahubiri. Nani anaweza kusoma?
Samueli wa kwanza sura ya 12 mstari wa kwanza.
Good.
Biblia inasema, kisha Samueli akamwambia Israeli wote.
Akawaambia,
Kisha Samueli akawaambia Israeli wote, angalieni, nimesikiliza sauti yenu katika hayo yote mlioniambia, nami nimemtawaza mfalme juu yenu. Basi sasa angalieni, mfalme anakwenda mbele yenu, na mimi ni mzee mwenye mvi. Tena tazameni, wana wangu wapo pamoja nanyi, nami ninakwenda mbele yenu toka ujana wangu.
nimekwenda.
Nimekwenda mbele yenu toka ujana wangu hata leo. Mstari wa 3, nami nipo hapa, basi mnishuhudie mbele za Bwana na mbele ya mashahidi ya mbele ya masihi wake, nilitwaa ng'ombe na nani? Au nalitwaa punda na nani?
Sorry. Ndiye mtu atakayetupa mfano hai namna ya kutunza ushuhuda. Wapo wengi tu, tungeweza kuwachukua wengi, lakini huyu anatutosha, maana ujumbe wake umejitosheleza. Na hapa tunamuona Samueli analiambia taifa la Israeli mambo makubwa sana. Sasa Samueli ni nani? Kwa wale ambao mnafahamu, mnajifunza, mnasoma Biblia, tunamjua Samueli alikuwa ni mtumishi wa Mungu kweli kweli. Ana historia pamoja na kuwa nabii, muonaji na mambo mengine mengine. Lakini tunakumbuka hata alivyozaliwa, si ndio? Amezaliwa na nani? Mama nani yule? Hana. Good. Darasa langu hili leo linalipa kweli kweli. Haya, mtoto wa pekee. Lakini Samueli kama mnavyojua amempewa na Bwana, na ndipo mama Hana kwa kifupi akamlea baada ya nadhiri yake aliyokuwa amekwisha kuiweka na Mungu. Huyu bibi kijana hakuonja furaha ya makuzi yake mbele ya mama yake. Na unajua kisaikolojia, watoto hata kama anaachishwa ziwa anapenda kuendelea kulala kifuani kwa mama, maana joto la mama linamsaidia kurefuka haraka. Anang'ang'ana, anakaa na mama anakakumbatia, anakabembeleza karefuke haraka ili akatume kazi, si ndio? Akikuwa haraka anamwambia kuwa ili nipate mwingine. Come on. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haikuwa hivyo kwa Samueli. Samueli amemaliza tu kunyonyeshwa, anapelekwa kwa mzee, kwa kuhani Eli. Amekaa hekaluni kama hapa miaka yake yote, hajaonja furaha ya baba wala furaha ya familia kwa ujumla. Alikuwa nyumbani mwa Bwana, akajifunza kutumika nyumbani mwa Bwana. Hata kama kulikuwa na shida, alinyenyekea, akalelewa pale, akampendeza Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Nampenda mzee Samueli. Of course tukifika mbinguni tukumbushane, tumtafute kwanza. Haleluya! Nini kwa tutamwambia tulikuhubiri Kahama siku moja. Wow, ulinihubiri? Yes. Sasa akapata uongozi umri wakati bado ni mdogo, kwa sababu ya matatizo ya watoto wa Eli, walikuwa hawajafanya mambo mazuri. Sasa unaona ameendelea kuwa kiongozi mpaka amekuwa mtu mzima, akawa ndiye mwakilishi wa taifa la Israeli mbele za Mungu. Mungu akiwa na neno. Of course ule uongozi ulikuwa wa theocracy, yani Mungu ndiye alikuwa anatawala, haukuwa uongozi wa demokrasia. Mungu anatawala, Mungu anaongoza, na kwa sababu Mungu haongei, hana mwili, mtumishi wa Mungu Samueli ndiye alikuwa mwakilishi na alifaulu, alifanya mambo mazuri, Israeli ilikwenda vizuri. Haleluya! Katika kuabudu, kutoa dhabihu, baba huyu alishiriki kikamilifu. Kama ushuhuda uko salama, utasimama. Haleluya! Ukichafua ushuhuda, mambo yataharibika. Na ninyi, kuna watu wengine wanafurahia kuchafua shuhuda wa mtu, si ndio? Wapo Morogoro, wapo hapa, hakuna hapa kabisa.
Bila upendeleo. Jina la Bwana libarikiwe. Hatua ya tatu ambayo ni ya muhimu, siku ikafika, Gilgali ikatangazwa, taifa lote mnatakiwa mkutane Gilgali. Baba Samueli mzee wa siku analeta mfalme na atamtawaza mbele yetu. Watu viongozi wa miji wakatangaza, ndio wakakusanyika, na huyo jamaa awepo. Haleluya! Ndio hiyo uliyoisoma wewe msomaji wangu. Sasa kwa bahati mbaya walipokusanyika Gilgali, maelfu na maelfu na maelfu ya wanadamu, akatangaza akauliza, na yule Sauli yuko wapi naye mkabidhi kazi? Hamna mtu. Inakuwa kama vile wafunga ndoa. Bwana harusi yupo, bibi harusi hayupo, kaondoka. Hiyo ndoa inakuwaje siku hiyo? Wewe mfungishaji, cha moto unakiona. Haleluya! Nitafutieni Sauli aje nimkabidhi kazi, mimi nipumzike. Hamna. Kumbe alikuja ila aliogopa. Unajua hizi kazi sio za kuvamia wapendwa, zinahitaji wito maalum. Kusimama mbele ya umati kama huu, walee, uwatunze, wapeleke mbinguni salama. It needs special calling, wito maalum toka Mungu. Sasa jamaa anaanza kuogopa kuliongoza taifa. Amefika pale akawahi, akakuta kuna mahali kuna mabua ya mahindi, kafukunyua fukunyua mle, kaingia humo, kajificha, kajifunika. Rais mtarajiwa. Hapo tuna kitu hapo. Usiogope wito, usiogope kazi, usiogope huduma. Bwana yuko pamoja nawe. Sasa ndipo pale alipowaita akiwa na jambo ndani yake. He was very serious. Mstari wa kwanza, kisha Samueli akawaambia Israeli wote, angalieni, nimeisikiliza sauti yenu katika hayo yote mlioniambia, nami nimemtawaza mfalme juu yenu. Haleluya! Kama ni mtu unayetulia, usiosoma Biblia kama gazeti la msema kweli, unaweza ukagundua huyu mzee amekasirika na ana kitu anachotaka kukiacha. Haleluya! Tumsikilize mzee maneno haya Musia. Basi sasa angalieni, mfalme wenu anakwenda mbele yenu, na mimi ni mzee mwenye mvi. Tena tazameni, wana wangu wapo pamoja nanyi, mimi wapo pamoja nanyi, nami nimekwenda mbele yenu toka ujana wangu hata leo. Haleluya! Haya maneno mmeyaelewa au niyachimbue kidogo? Nichimbue? Hey. Sikiliza. Anasema nimemaliza kusikiliza, nimeshatayarisha na mtu ninaye na katiba ninaye, everything is okay. But hata wale watoto wangu ninao watuhumu wako hapa, si mnawaona hawa hapa. Kwa nini nasema hivi? Maana nataka kila kitu kiwe dhahiri, si ndio? Mzee kakasirika kweli.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.